Mtu aamini imani yake inayomsaidia. Umeelewa? Mchungaji Tony Kapola amekuwa ni mchungaji kijana mwenye ushawishi mwingi na wa hali ya juu kwa hapa Tanzania, kwa alika la vijana hata watu wakati. Mmepata vizuri na Mungu amemtumia. Hatuna sababu ya kumshambulia. Sisi kama viongozi wa dini, niombe tena wale mnaoendelea kumshambulia, unashambuliaje muujiza ambao umefanya kwa Mungu wake? Kajitambulisha yeye, ameshuhudia mke wake ambaye ndiye alifanyaje, alishuhudia ule muujiza. Ule muujiza aliushuhudia mke wake Mama Pitii alipo tena nyumbani mwao walishuhudia wao. Baada ya kushuhudia muujiza ule sasa ndo akafanyaje? Ndio sasa yeye akaamua siku moja kupresent kwa jamii, akiwaambia yeye alishuhudia mme wake akifanyaje, akipuliza mpira wa gesi, mtungi afanyaje, ukajaa gesi, watumia siku ngapi? Wiki mbili. Ni imani yake na alifanya hivyo. Ushuhuda ule hakuna mtu ambaye alilazimishwa fanyaje aufate. Hakuna mtu ambaye alilazimishwa fanyaje aufate ule ushuhuda. Hakuna hata mmoja alilazimishwa ule ushuhuda fanyaje aufate au uamini. Walioamini waliufuata wakaenda, wasioamini walibakia. Haina sababu kuanza kumfedhehesha. Neno kumshambulia, kumzomea ni kumwondolea amani ya moyo wake, amani ya utumishi wake. Yeye ni mtu wa Mungu kama ambavyo anavyojitambulisha. Hivi leo mimi nikisema kwamba sababu ndugu zangu wasema naamini kwamba manabii ameshaishaga, si ndio jamani? Ni imani, anaamini hivyo, mimi siwezi kumlaumu, sababu ndio msingi wa imani uliopo. Leo kwa jambo la msingi ni kwamba na wengine, ukiwa unamshambulia mtu usijitambulishe kwa dini ambayo si ya kwako. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kifupi tu nimpongeze Pastor Tony Kapola. Mungu akubariki, endelea na miujiza yako na utumishi wako. Yule ambaye anaumia na miujiza yako acha umie. Wewe endelea, amini unachoamini, watumikie wananchi wako, hudumia watu wako, haina shida. Sio ni sababu ya nini? Tena mtu mwenye povu limetoka, utafikiria amekula unga. Inakera, inaumiza na inafedhehesha. Kwanza mpongeze, ni kijana mdogo, kama kumtafuta Mungu kwa namna yake amesimama na tumeona mengi mema anafanya. Mbona wakati anawapa watu gari pale, mbona tukumzomea? Salimpa na nini? Eliudi. Alimpa gari Eliudi, bado hatujamsema. Alimpa Eliudi gari. Mbona hatujamzomea? Tuache unafiki, tumuunge mkono, tumpongeze. Haulizishwi na imani yake, achana nayo. Saulizishwi kwani umevuta nenda nenda. Hapana. Na nchi yetu hairuhusu mtu kumlazimisha. Anaabudu anachokiamini. Kama ni mti nenda. India wanaabudu ng'ombe. Wahindi ng'ombe, na hakuna Mhindi anayekula ng'ombe. Hiyo ng'ombe wa Tanzania au wawe ng'ombe wa Makondeni kule. Ng'ombe ni ng'ombe, hawali. Sasa utamlazimisha? Utamlazimisha? Ndugu zetu Waislamu hawali kitu moto, labda ni najisi. Na vitabu vyote vimefanyaje? Vimesema. Qur'ani imesema, Biblia imefanyaje? Imesema. Kwa nini mlazimisha au mlazimishe? Kama unakula ni imani yako mwenyewe. Sasa tumwacheni mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola amtumikie Mungu na mke wake. Mungu awabariki. Kwa kusema hayo, niwatakie siku njema waandishi wa habari, na washukuru sana.